Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana naye kufunguka kwa upande wake, anaonaje kuhusiana na sakata ambalo siku ya jana liliweza kuibuka na watu ambao waliweza kuliibua ni wakina Mwijaku kwamba bwana RAYVANNY Vanny Boy ametakwa kulipa milioni 50 kama faini ya kwenda kwenye Nandy Festival wakati bado yuko chini ya WCB. Kwa alikuwa bado hajapewa ile release letter. Manake kwenye record label ya WCB inavyoonekana ni kwamba kuna utaratibu kwamba Richard RAYVANNY tayari alikuwa ameshatangaza kwamba bwana, mimi tayari nimeshajiondoa Wasafi, asanteni sana Wasafi na nini na nini, lakini bado alikuwa hajapewa ile release letter kwamba ile ya kwamba wewe si wa kwetu tena, nenda baba kwa salama ukafanye vitu vyako. Kwa ile barua alikuwa bado hajapewa. Kwa sasa kama ile barua hujapewa, maana yake hata kama umeshaaga na kila kitu na kila kitu, lakini kama ile barua bado hujapewa, maana yake ukionekana kwenye tamasha lolote lile au sehemu zozote zile ambazo mkataba wako haukuruhusu, maana yake faini itakuhusu. Kwa ndio hicho kitu ambacho pia kiliweza kutokea kwa RAYVANNY Vanny Boy. Unaona bwana kwamba alikuwa bado hajapewa release letter na akawa ametokea kwenye tamasha la Nandy Festival, so akawa amepaswa kulipa pesa za Kitanzania milioni 50, na ukijumlisha pia na kwamba yeye pia kujiondoa Wasafi alikuwa anapaswa kulipa milioni 800, kwa hiyo inakuwa milioni 850. Unaona bwana, hiyo 50 ni kama faini, ile 800 ni ya kuvunja mkataba ambao RAYVANNY alikuwa ameusaini wa miaka 10 akiwa chini ya record label ya WCB, lakini ndo hivyo amevunja. Sijui amefanya kazi miaka mingapi toka ameingia Wasafi, utapiga mwenyewe pale mahesabu kwamba amekaa miaka mingapi, alafu uone maana yake sasa alikuwa yeye amesaini mkataba wa miaka 10 lakini amevunja, so imepaswa alipe milioni 800. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba RAYVANNY kapigwa faini ya milioni 50 kwa kuperform Nandy Festival. Anasema RAYVANNY kaambiwa alipe faini ya milioni 50 na WCB kwa kosa la kuperform kwenye Nandy Festival. Mimi kwa upande wangu na mawazo yangu, kwa kuwa alishakubali atawalipa milioni 800 zao, basi wangemwacha tu azitafute hizo jamani. Ila na nyie pia wasanii muwe mnasoma mikataba kwa akili na utulivu, kwa sababu Mwijaku pia anasema hawa wasanii bwana wanapokuwa wanapewa mikataba hawapitii kwa akili na utulivu. Unaona bwana, kwa sababu wanakuwa na njaa, alafu wanakuwa wanaona hii ni record label kubwa, hizo mikataba zinakuja kuwafunga wenyewe. Unaona bwana. Kwa hiyo RAYVANNY unaambiwa alikimbilia Basata, lakini Basata wakawaita kampuni ya Wasafi. Walipowaita wakaonesha kwamba bwana, sisi mkataba wetu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Wakamwambia RAYVANNY, una release letter? Kwa sababu hapa mkataba unasema kwamba ili uonekane, ili wewe uwe independent artist, manake uwe mpaka na ile release letter unayo. RAYVANNY akasema hana. Kwa hiyo manake sasa Basata wakasema hatuna cha kukusaidia brother, tofauti na kulipa hiyo faini ya milioni 50 kwa sababu ulisaini mwenyewe na makubaliano mliyaweka wenyewe. Wasafi wakawa wameshinda kwamba bwana RAYVANNY anapaswa alipe milioni 50. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba au sijui ndio wanakuwa excited kuwa signed na lebo kubwa hadi amsome kwa makini na kufikiria huko mbeleni itakuwaje. Amesikitika sana Mange Kimambi. Kwa hapa unaweza kuona kabisa kwamba Mange Kimambi bwana naye pia ameguswa, na vile vile pia nani Mwijaku anasema kwamba tumuombee sana RAYVANNY kwa sababu sasa hivi anapitia mambo magumu sana. Anadaiwa deni la milioni 800, at the same time bado ameongezewa pia mzigo wa milioni 50. Kwa hapo unaweza kuona kabisa kwamba mwamba bado tu kidogo inanusa B. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. WCB Wasafi wanakuambia kwamba pale kuna vitu mbalimbali ambavyo ukivifanya pasipo ruksa ya management inakuwa ni shida. Hata misiba unaweza uka imagine kwamba msiba Mwijaku anakuambia Harmonize kipindi ameenda zake Bukoba kule kwenda kumzika Ruge, alipigwa faini ya milioni 15 kwa ajili ya kwenda msibani pasipo ruksa kutoka kwenye management. Unaweza ukaona sasa, mimi nikajiuliza, je, akifa mzazi alafu katoka bila ruksa management itakuwaje hapo? Wanapiga tu.
Don't know, lakini ndo hivyo mikataba inasema. Kwa hiyo maana yake ukifanya kitu kinyume na utaratibu wa management, fine na kuhusu. So Harmonize alipigwa milioni 15 kisa tu kwenda kumzika Ruge Mutahaba alipokuwa amefariki, lakini vile vile alipigwa milioni 10 kwa kosa la kwenda kusupport timu ya taifa, lakini vile vile alipigwa milioni 5 kwa kosa la kwenda club pasipo ruksa. Unaona bwana. So Harmonize pia amepigwa milioni 50 faini kwa kosa la kwenda Nandy Festival pasipo release letter. Hata kama ameshajitoa, lakini ndo hivyo, release letter alitakiwa awe nayo. Lakini jana tuliona pia Rayvanny Vanny Boy, inavyoonekana ni kwamba haya mambo alikuja kubumbuluka, lakini tayari alikuwa amesha clear kila kitu, na akawa ameandika kwamba "Hey my people," anasema mimi ni independent artist na sasa hivi nina management mpya, so unaweza ukacheki kwenye bio yangu kupata utaratibu unavyoenda. Kwa maana yake unaona anakanusha kwamba bwana, mimi ni msanii ninayejitegemea, ni msanii ninayejitegemea na siko under record label fulani. Kwa maana yake hizi tetesi inawezekana zilikuja, lakini tayari Rayvanny tayari kwa ameshakilia mambo fulani, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kama ni kweli, pole sana kwako Rayvanny Vanny Boy, huenda kuna vipengele fulani fulani ambavyo kama Gea anasema kwamba inabidi wasanii hawa bwana, kwenye vile vipengele muhimu kabla mtu hajasaini, inabidi wao wanaelekezwa kwamba kuna kipengele hicho, kuna kipengele fulani, kuna kipengele fulani, tusije tukalaumiana. Lakini endapo atafanyiwa mafumbo mafumbo, alafu mwisho wa siku waje wamtandike, na kuwa kama ni kukomoana. Mwijaku akasema hapana, wanakuwa wanaambiwa kabisa kwamba bwana, uruhusiwi kwenda kuperform kwenye tamasha fulani pasipo ruksa management. Msanii anasema mimi siwezi, mimi siwezi, yani niende kuperform bila ruksa, siwezi, yani kwa sababu ile ya njaa na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, vipengele vinakuja kuwa shida kwao, vinakuja kuwa shida kwao. Unaona maana gani bwana? Ka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.